Hamza, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kaka, namshukuru Mungu.
Safi bwana. Bwana, maisha ndani ya Simba anasemaje mpaka hivi sasa bwana?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo pamoja kama timu, tupo kama familia, ndio cha kwanza nachomshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Sawa. Hamza, stori yako ya kutoka Afrika Kusini mpaka Simba na Simba kama mechi ya kwanza ile sijui mechi ya Simba Day kuanza, lakini baada ya kuwa umepata nafasi basi mambo yakawa yamebadilika kabisa.
Cha kwanza kama ninachopenda kusema, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na wachezaji wenzangu, walimu. Labda aliona kwenye labda mazoezi yao alinisaidia mimi kuweza kupata nafasi kwenye timu.
Ni namna gani unajivunia kuwa mchezaji wa Simba?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na jambo kubwa kwangu mimi kwa sababu kama mimi kijana mdogo nakuja kwenye timu kubwa kama hii, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Na huu ukubwa unachangiwa na nini? Kwa sababu umesema ni kitu kikubwa sana katika maisha yako. Pengine ndoto zako zilikuwa zinahitaji kuja kucheza timu kama hii.
Cha kwanza ilikuwa ndoto yangu, cha pili kukutana na wachezaji wakubwa experience ambao tulikuwa tunaona tangu tupo wadogo. Pia ni klabu kubwa inajulikana hata Afrika nzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa upande wangu mimi.
Okay, sawa. Mechi ya kwanza ya kimashindano ya kimataifa ambayo ulianza ugenini kule dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya, ulianza mchezo na ukamaliza. Ilikuwa ni mechi ambayo ina mashabiki wengi. Pengine ile pressure wewe kama mchezaji ambaye unacheza mechi ya kwanza ndani ya Simba, licha ya kuwa umesha kucheza mashindano kama yale ukiwa Afrika Kusini, ilikuwa inakupa pressure kiasi gani ama ulikuwa tu mchezo wa kawaida kwa upande wako?
Cha kwanza mchezaji ni mwanajeshi. Kwa hiyo nakuwa tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa upande wangu ulikuwa mchezo mkubwa na kuchezea kwenye klabu kubwa kama Simba. Lakini mimi kama mchezaji nilikuwa tayari, kwa upande wangu haikuwa jambo kubwa sana. Ilikuwa ni jambo jepesi na kuna kumtanguliza Mwenyezi Mungu, mambo yakawa heri.
Na mechi ya pili, kipindi cha kwanza cha pili hukurudi kutokana na changamoto pia ya kimwili. Inaonekana kama ulipata jeraha. Ni kwa namna gani uliumia? Kwa sababu ni mechi ambayo mlikuwa mnahitaji matokeo na matokeo ndio kitu muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Na wewe mchezaji muhimu kwenye kikosi unaondoka kwenye dakika 45 za kwanza.
Ni jeraha tu lilikuwa kubwa kwa wakati ule, sababu ilikuwa ni goti lilikuja kunigonga kwenye mbavu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilishindwa kuvumilika, ikabidi nipigwe sindano ya maumivu na kuweza kutulizwa nje, kwa sababu hata daktari aliangalia jinsi ilivyokuwa, upande wa eneo la mbavu lilikuwa kama lina uvimbe kidogo kwa nje. Kwa daktari akashauri nipumzike aingie mwingine.
Sawa. Rais wa heshima na mwekezaji wa Simba Mo Dewji anasema kwamba malengo makubwa ni Simba kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Wewe unaona inawezekana na kikosi ambacho mko nacho?
Inawezekana kwa sababu sisi ni wachezaji tunacheza kwa dream ya kupata makombe. Kwa hiyo kwa upande wangu inawezekana, walimu tuliokuwa nao na wachezaji waliokuwa nao wanafaa. Tukimsikiliza mwalimu maelekezo yake, inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunaweza kupata ubingwa.
Inawezekana kuwa mabingwa?
Inawezekana.
Kwa timu mnayo?
Timu ipo kaka.
Basi nikushukuru.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.